Tuliahidi vijiji vyote vitakuwa na maji masaa 24. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutekeleza ahadi zetu. Binadamu unatakiwa ukitoa ahadi utekeleze, si ndivyo? Innal ahda kana mas'ula. Usipofanya haya utakuwa hujatenda haki. Kwa hiyo leo nimekuja kuvikagua hivi, lakini haijaishia hapa. Wakandarasi fanyeni hiyo, tufanye haraka na hiyo kazi. Kama tu wakati tunasubiria mnara, hiyo kazi nyingine kama inaweza kufanyika tunaweza tukaianza. Mimi mkinipa makisio tunaweza tukafanya. Naomba wale ambao mnatoa makisio kuweni na imani ya maslahi ya hawa wananchi. Maana mwingine anasema bwana, makisio atakupa mita 10,000 zinatakiwa, lakini ukija ukiangalia hata mita 4,000 hazitoshi, hazizidi. Kwa hiyo tujitahidi sote, tujitahidini tuhakikishe tunalinda maslahi ya hawa wananchi. Kina mama hawa, sitaki sasa kumuona mama anabeba ndoo anakwenda masafa ya kubeba maji. Nataka maji yawe ndani ya nyumba yake. Sawa eh? Kina mama mpo? Mnanisikia? Nataka mfanye shughuli zenu, maji yaje ndani ya majumba yenu, ndani ya jimbo hili la Kiwani. Mnanielewa eh? Haya ndio mna maelezo ambayo tumeamua kuyatoa leo. Tutapita tena kutembelea kuona hali halisi inavyoendelea. Wananchi wote waunge maji, tunashajihisha watu wote wawe na maji. Ikiwezekana una maji ndani ya nyumba yako ni vizuri zaidi. Sawa eh? Maelekezo ya utaratibu huo wenzetu wa Wizara ya Maji watatupa utaratibu ukoje, nini kitafanyika. Ni kwa kweli tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa na tunawaahidi wananchi yale tuliyoyaahidi tutayatekeleza, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Wazee wangu, vijana wenzangu, tuombeeni dua tuweze kuyatekeleza haya. Najua na nimesikia mwenyewe wakati ule tunatoa ahadi walikuwa wanaulizana atazimaliza zote hizi eh? Wanasema, nilikuwa nasikia ule ujumbe ulikuwa unanifika, wataziweza zote hizi? Muweza ni Mwenyezi Mungu. Sisi tulimtanguliza Mungu mbele na kwa nia njema, sawa eh? Kwa nia njema tutaweza. Madrasa nadhani wiki hii mbili zitakabidhiwa. Jumatatu nimeambiwa madrasa zile mbili zitakabidhiwa, zimekamilika. Tunakuja tena kwenye awamu nyingine ya ujenzi wa madrasa, tutalifanyia kazi. Tutahakikisha kwamba kila eneo tunaligusa kwa maendeleo. Na niwape habari njema. Juzi wakati namuaga Mheshimiwa Rais nakuja Pemba, na nikamwambia mimi siku hizi Pemba huwa nakaa Kiwani. Kwanza nakushukuruni sana mheshimiwa. Lakini nikamwambia kule sisi bwana, alhamdulillah uzazi kidogo tunazaa vizuri. Nikamkumbusha, unakumbuka mzee tulikuomba gorofa? Akanambia ndani ya kipindi kisichozidi wiki mbili atatoa kibali ya kujenga gorofa pale Mchakwe. Sawa eh? Tunaangalia sasa hivi tuna mategemeo ya kujenga G+3 madarasa 41. Sawa eh? Tunaangalia tukipata uwezo wa kwenda 4 bado tunashauriana na wataalamu, lakini haitapungua 3, haitapungua G+3 pale Mchakwe kiwanja tuko nacho, tutajenga pale na kazi hii inaendelea.